Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye mafundisho yetu kwenye hii Family Complex TV. Tunaendelea kuangalia mihimili mitatu ya ndoa ambayo ni kuacha, kuambatana, kwa mwili mmoja, na tunasema kuna mambo saba ya kuacha, na tumeshaangalia mambo matano kwamba utaacha baba na mama, utaacha ndugu na jamaa, utaacha wapenzi na marafiki, utaacha mazoea, utaacha mila na desturi. Leo basi tuangalie pointi au kipengele cha sita. Tunasema utaacha upenzi na ushabiki wa mambo mbalimbali. Unapoingia kwenye ndoa, ili ndoa iweze kuwa ndoa, hebu jikague kwamba je, kuna mambo unayoyashabikia, kuna mambo unayoyapenda, lakini je, huyu mlioana naye, je, naye anapenda? Kama hapendi, mambo mawili, mshawishi apende ili wote muwe hapo. Kama mwenzako hapendi, hiyo biashara achana nayo, utaacha upenzi na ushabiki. Kwa mfano, kuna watu ni wapenzi mno wa mpira, yaani akiwa anaangalia mpira yuko tayari hata asile kwanza, yuko tayari kwamba msiabudu kwanza, kama kuna misaa ya ibada, kuna mpira, kuna mechi ya timu yake. Lakini mwenzako sio mpenzi wa mambo hayo, anataka akuhudumie muda fulani, lakini akili yako iko kwenye ushabiki. Utaacha ushabiki na upenzi. Au kuna mtu ni mpenzi wa tamthilia, kuna mtu ambaye ukifika tamthilia yuko pale, anaweza hata akaunguza mboga jikoni, maana anawahi tamthilia. Anaweza hata akasahau huduma fulani muhimu kwa sababu anawahi tamthilia. Huo ni upenzi na ushabiki. Sasa unaweza ukashabikia kitu alafu mwenzako asikipende. Kuna mtu ni mshabiki wa nywele, anavyopanga nywele zake, alivyojisuka, alivyojipamba, hataki aguswe kichwani. Ni mshabiki, ni mpenzi wa nywele. Nikakuta kwenye ndoa moja mwanamke anamwambia mume wake, shika mahali pote lakini kichwani usiguse, leo nimeseti nywele zangu. Sasa hii ndoa gani ya kuzuiana kushikana? Kwa sababu tu umeseti. Huo ni upenzi na ushabiki ambao unaweza ukahatarisha ndoa. Niambia kwamba ndoa huvunjwa na vitu vidogo vidogo ambavyo unadhani wewe sio vya muhimu, kumbe ni vya muhimu. Kwa hiyo jitahidi. Je, kwenye ndoa kuna vitu unavyovishabikia au unavyovipenda lakini mwenzako sio mpenzi? Kwa hiyo kama havilipi, kama vile vinatishia furaha ya ndoa, uwe tayari kuachana na upenzi na ushabiki wa mambo mbalimbali. Hiyo ni jambo la sita. Jambo la saba na la mwisho katika mambo saba ya kuacha, tunasema utaacha ubinafsi. Sasa kama kuna adui mkubwa na mbaya wa ndoa, yani ubinafsi. Ndoa na ubinafsi vitu viwili tofauti. Ili ufae kwenye ndoa, nataka nikwambie kijana unayenisikiliza, mwanandoa unayenisikiliza, ili ufae kuwa mwanandoa wa kike au wa kiume uliye bora, uwe tayari kuacha ubinafsi. Sababu ndoa ni karakana ya kuvunjavunja tabia ya ubinafsi, tabia ya umimi, tabia ya kujipenda mwenyewe. Tunafundishwa uache kujijali wewe, umjali mwingine. Uache kujihudumia wewe kwanza, umhudumie mwingine. Ndoa ni kiwanda cha kutuvua ubinafsi, yaani useme mwenzangu kwanza, mimi baadaye. Hiyo ndio ndoa. Kwa hiyo wanandoa wakiwa wana mashindano ya kujaliana, huyu anasema mume wangu kwanza, huyu anasema mke wangu kwanza. Hiyo ndoa itadumu, maana mmeshinda binafsi. Sasa kama mtu yuko kwenye ndoa lakini bado anajijali yeye, chakula kizuri yeye, nguo nzuri yeye, fursa nzuri yeye, starehe yeye, mwenzako humfikirii, hiyo ndoa haiwezi kuwa hivyo. Kwa mfano, ni nani ambaye anaweza akatoka huko alafu akafika mahali fulani pale mjini pale akaketi akaagiza chakula kizuri, labda nusu kuku na juisi na chipsi, alafu akala yote peke yake nyumbani. Kumbuka nyumbani kwake kuna familia, alafu akachukua tu labda tu dagaa fulani hapo au matembele fulani, akasema basi, akapeleka nyumbani, akasema jamani, naomba leo mpike hii tule, mimi leo hali sio nzuri sana, alafu basi mimi leo msinifikirie sana, sijisikii vizuri. Lakini kumbe amekula kuku mzima, Amekula chips, amekunywa juisi. Ubinafsi, ubinafsi. Ni nani ambaye anaweza akajipendelea yeye kwanza, anavaa vizuri, lakini mke wake au mume wake hamjali? Ndoa ukishinda ubinafsi, hiyo ndio mhimili wa kwanza unasema utayari wa kuacha. Ukiwa tayari kuacha ubinafsi, wewe kwenye ndoa unafaa. Mungu akubariki, yazingatie haya. Kumbuka tumejifunza habari ya mhimili wa kwanza unaosema utayari wa kuacha. Tukasema yako mambo saba. Sasa nikwambie, tumejifunza habari ya utaacha baba na mama, utaacha ndugu na jamaa, utaacha wapenzi na marafiki, utaacha mazoea, utaacha mila na desturi mbaya, utaacha ushabiki na upenzi, alafu utaacha ubinafsi. Mungu akubariki, ndoa yako iwe nzuri yenye furaha na amani, uwe tayari kuacha. Karibu tuendelee na mada zinazofuata, na Mungu akubariki.